Shoga yangu, nasuka tu hapa, lakini si unajua dini hairuhusu.
Niambie shoga yangu.
Mwezi wa toba au ndugu yangu. Ah,
Shoga yangu uzi unapita maji.
kweli?
Eh, huu uzi unaruhusiwa.
Basi mimi mwenzangu nikajua tena ananiliu tena viruhusiwi kufanya chochote Muislamu.
Hamna rasta tu shoga yangu ndo haziruhusiwi.
Hivyo.
Lakini uzi unaingia maji unaye yanakauka. Mpaka kwenye ngozi kote yanafika maji shoga yangu.
Hivyo. Basi sawa, manake wadogo zangu wamefunga. Basi najionea shida tu bwana, nisuke watajijua wenyewe.
Tunamaliza sasa hivi shoga yangu.
Shauri za midume mizima wanichanganye mimi.
Kuchanganya tena bwana.
Ah. Wananiuzi, hawajui kufanya chochote humu ndani.
Ndio watoto.
Wananisumbua mie tu. Nini? Kitu gani?
Dada.
Nini?
Hala unasuka je? Futari ushatupikia?
Bwana mimi niache kusuka nikawapigie nyie futari mizee mizima. Si ndio nilitoka kuongea hapa. Nipisheni bwana.
Dada.
Nini?
Sasa wewe unajua mwezi huu mtukufu wa Ramadhani uruhusiwi kusuka.
Alokuambia nani?
Mwenyezi Mungu.
Kitabu gani kimeongea hivyo? We Mungu ulionana naye lini akakwambia hilo jambo? Au umesoma kitabu gani wewe?
Hapa hatuna dada.
Msinipigie kelele mimi.
Lakini shoga yangu anachokisema kweli sio
Na wewe usinichanganye.
Yaani sikuchanganya shoga yangu.
Kama umechoka kunisuka niambie niinuke hapa.
Ah, anaongea ukweli mwezi wa Ramadhani.
Nimekulipa hela yako, usinichanganyie habari.
Ah, shoga yangu anaongea ukweli.
Ah. Ramadhani, Ramadhani, Ramadhani wataijua hawa washenzi tu.
Wanaijua na ndio maana wamefunga, wanavyofanya sio vizuri shoga zangu.
Waende huko.
Usiwafanyie hivyo ndugu zako, sio vizuri ndugu wangu.
Wasinichanganye. Waambie walikotoka wapi, hata hiyo iftari yenyewe wanaijua. Kila kitu wanijue mimi. Hiyo iftari mimi naipata wapi?
Ndio dada yao. Si ndio dada yao?
Ah, wasinichanganye, nendeni.
Ah, shoga yangu nakosea bwana, sio vizuri.
Sasa we dada, kama wewe ndo kila kitu, we hiyo hela ya kusuka umepata wapi? Ushindwe tu hela ya futari.
Na ile iftari ninavyowanunulieni toka jana Ramadhani imeanza, nimeipata wapi? Mlijiuliza? Nimeipata wapi? Huyu vipi?
Ala, lakini dada, angalia mambo yenyewe ndio kama hayo. Unatupikia daku, unaamka wewe saa 9 daku unalila yote. Sija tumeamka leo tumefunga bila hata ya daku. Lakini leo hii bado hata kupikia futari dada, unaona shida kwako?
Shoga yangu wewe kiboko. Mpaka leo unalia.
Hakuna kitu. Hawana lolote, mimi nimejua wameweka daku lao.
Ah, sio kweli shoga yangu, unavyowafanyia sio vizuri wadogo zako.
Ah.
Ndugu zako hao. Kwa mume unapita tu, lakini hao ndugu zako umezaliwa nao.
Watajijua wenyewe. Watajijua. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnasemaje yani kwa mfano?
Ah, shoga yangu unavyofanya sio vizuri.
Yaani mlikuwa mnasema nini yani? Eh?
Yaani mimi hakuna kitu kinachoniuma kama jana. Tumepika wenyewe kwa mikono yetu. Ulikuwa hivi hivi jana. Sasa tumepika wenyewe usiku tukukaa tumeweka. Ili tule daku. Sasa tunaamka saa 7 usiku tuanze kula, tunakuta sufuria jeupe umemwagia na maji. Hata ukoko ukubakisha, maskini ya Mungu. Sasa hivi tunakwambia tupikie iftari. Ndio kwanza unasuka. Maskini ya Mungu we.
Mkitaka hayo, hiyo daku lenu mkitaka mliweke chumbani, mimi msinichanganye. Mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani mnaujua nyinyi.
Du, bwana eh.
Bwana.
Ala ndugu yangu hapa dada hatuna. Kwa cha msingi, tuwe tukale msikitini.
Kwa kweli.
Ndio mloliacha hilo, fanyeni haraka.
Wacha nenepeane tuna ulo wake.
Ndio eh. Na siku daku mkale huko huko.